Ngoja kidogo. Na vile vile jana tumeanza barabara tena kutoka kule Manga tunaipeleka mpaka itafika kuunganisha na ile tumejenga kutoka pale Kemera. Hiyo barabara zote na ya kwenu hapa tumeanza ya kutoka pale Ugwari kuja mpaka Ekerenyo. Nyinyi mnanielewa? Hiyo contractor tayari amefika hapo. Nimefika hapa katika shughuli ya mambo ya maji. Wakati tulikuwa tunatengeneza maji ya pale Nyamira Town, tumeweka pale milioni 400, sasa imekuwa complete. Tumeweka pesa ingine kule Keroka, nilikuja kufanya kazi hiyo na hawa waheshimiwa wenu. Tumekuja hapa mambo ya stima, tumekuja hapa mambo ya TTI, na hiyo kazi yote tumefanya kwa ushirikiano wenu. Leo mimi nimefika hapa ili tufanye ile kazi mumetuitia leo, lakini na vile vile tujipange mambo ya serikali ya mwaka ujao. Nyinyi watu wa North Mugirango mko tayari tutengeneze serikali ya mwaka ujao? Mko tayari? Mko tayari? Na nyinyi mnataka hiyo serikali ya mwaka ujao iwe ni serikali ya kufanya kazi ama iwe ya kitendawili? Mnataka kufanya kazi si namna hiyo ama mnataka ya rege?
Julanda nikushikie uwe mwanamke unajifanye mwanaume.
So mimi nimefika hapa kuwaambia tumeungana.
Sikia sasa ndovu, ndovu ni kuu ndio.
Mnajua Kenya hii lazima tujipange, na kila kiongozi ajipange na sera na chama ya kuunganisha Kenya, vile vile awe na track record ya kuonyesha ni nini anaweza kufanya. Si kweli? Kura yenu ni ya muhimu sana, ndio itahakikisha ya kwamba tunaenda mbele ama tunarudi nyuma. Sote tumekubaliana Kenya ya kwamba lazima tutafute namna ya kuwaunganisha Wakenya wote, kwa sababu umoja ni nguvu. Tunakubaliana watu wa Nyamira ya kwamba tutaungana sisi wote bila ya kujali kabila, dini, rangi na mambo yale mengine. Mnakubali tutaungana? Hebu nione wale wanasema tutaungana, tutaungana, tutaungana. Na tumekubaliana ya kwamba sisi wote tunaungana kwa chama ya UDA, kwa sababu hiyo ndio chama ya Wakenya wote, mahasla wakiweko ndani, kina mama mboga wakiweko, watu wa bodaboda wakiweko. Hiyo ndio chama ya Wakenya wote ya sehemu zote za Kenya. Tumekubaliana na tuko na agenda, na tumesema agenda yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunainua watu walio chini. Tuko na mambo matatu ya muhimu. Kwanza tumesema hawa vijana hawa mnaona hapa katika hii mkutano, hawa vijana sio kazi yao kuja kwa mkutano, hawa vijana wangekuwa kazini. Hiyo ndio tunasema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia ajira hawa vijana wa Nyamira na vijana wote wa Kenya. Jambo la pili, tunasema hawa kina mama na watu wa bodaboda, wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wanaitwa micro small and medium enterprise. Lazima tuweke pesa ya serikali kwao ili wasihangaike, wasumbuliwe na wale watu wa Shylock ambao wanawapatia pesa kwa interest ya juu. Wote tuwasaidie mahali pazuri pa kufanya biashara, tuweke sheria ya kulinda biashara yao na tuweke pesa ya serikali katika hizo biashara ndio ziinuke, tufukuze umaskini mashinani na tukuze uchumi wa Kenya.
Hukupata picha mzuri hapo ama watu wamechange?
Tunaelewana watu wa North Mugirango?
Wewe ni wazimu.
Na jambo la tatu ni ile tumekujia hapa, mambo ya kilimo. Tumesema ya kwamba mwaka ujao tunaweka pesa bilioni 50 katika mambo ya kilimo, tuweze kuhakikisha ya kwamba wakulima wanapata mbegu ya sawa, wanapata mbolea ya sawa, tunaondoa brokers, tunaondoa hawa makatel, tunahakikisha ya kwamba bei inayofikia mkulima ni bei ya sawa sawa, na kule sokoni pia tuhakikishe ya kwamba chakula inapatikana kwa bei nafuu.
Au sijali.
Nyinyi mnakubaliana na sisi tushughulikie wakulima wetu? Mnakubali tushughulikie wakulima? Tunasema priority yetu number 1 ni kupatia hawa watoto wetu nafasi ya ajira. Number 2 ni kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya biashara Kwa taratibu na njia na usaidizi wa serikali. Na njia ya tatu, tuzalishe kilimo ndio tuweze kuweka pesa kwa mifuko ya watu wengi. Wale tunashindana na wao, mmesikia, ni watu wa rege. Wanasema wanataka kwanza kubadilisha katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka sijui ya nani. Nyinyi watu wa Nyamira, mnataka tuongeze mamlaka ya rais ama tuongeze nafasi ya kazi kwa hao vijana? Tufanye mambo ya viongozi kwanza ama tufanye mambo ya wananchi kwanza? Tuweke mambo ya wananchi kwanza. Na mimi ndio nimekuja hapa niwaambie ya kwamba tunataka tuungane, tuanze hapa chini. Ndio mnasikia bottom up. Tunaanza na wapi? Ama mnataka tungojee ile ya juu hatujui itafika lini? Si tuanze hapa chini? Na hao watoto wetu ambao hawana kazi tuwashughulikie kwanza. Na hao wafanyabiashara wadogo wadogo hawa tuwashughulikie kwanza. Na wakulima hapa chini. Nasema priority yao ni kwenda kupanga vile watabadilisha katiba wapate vyeo ya viongozi. Nyinyi mtakubali hiyo story? Si tuanze na nyinyi? Si hawa viongozi at least wako na kazi, wafanye hiyo wako naye. Ama ni aje? Tumekubaliana? So nyinyi vijana, nataka niwaambie kila kijana ajisajili kama mpigaji kura, kwa sababu kura yako ndio itaunda serikali ya mwaka ujao. Na utaunda hiyo serikali ukijua naunda serikali ambayo itanishughulikia mimi na kazi yangu na watoto wangu na vile mimi nitajiendeleza kama mwananchi. Usiende kupiga kura ati kiongozi ajiongezee mamlaka na cheo. Wewe unapiga kura hata na wewe uko na maslahi yako katika Kenya hii. Ama namna gani watu wa hapa Nyamira? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kura ya hapa ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Wapi kura ya hasla nione hapa? Bas, kwa sababu mimi nimefika hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu Mheshimiwa Nyamoko, na tunashirikiana na yeye, na nimefurahi ya kwamba hata wale wengine wote wanasema tutembee pamoja kwa chama ya UDA, kwa sababu chama yetu ni chama ya demokrasia. Tutakubaliana, tutashirikiana na tutakuwa timu moja. So watu wa Nyamira, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Boma Gambo, mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na huyu mtu ya kitendawili na hawa wengine hawa, ule mwingine wa Cerelac, wengine wa Watermelon na hawa wengine, si mnajua mimi nashindana na hawa? Sasa mimi nauliza nyinyi, si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza katika taifa hii? Si mtu alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president, si mwingine alikuwa deputy prime minister. Sasa kwa hii Nyamira, hii Nyamira yenu hii, si namna hiyo? Si mimi nimekuja kufanya harambee hapa Kioge, si nimekuja Kibabe, si leo mimi niko hapa, si barabara nimejenga kutoka Jebila mpaka Kemera, si ile ingine tulipanga ya Kijeuri mpaka Nyanzengo, si ile ingine tumeongeza mpaka imefika Amabuko. Si hiyo kazi yote tumefanya. Kazi ya hawa watu wengine ambao mimi nashindana na wao hapa Nyamira iko wapi? Kuna kazi yoyote wamefanya? Kuna kazi yoyote wamefanya? Si yao tu ni hadithi na story na kitendawili na ria. Sasa nyinyi mtapiga kura mahali mumeona mtu ambaye anafanya kazi, ama mtapigia kura mtu ya kitendawili? Si mahali kuna kazi ama namna gani? Na mimi kabisa. So mimi nataka niwaambie hivi, Hii kazi yote tumefanya, ile imebaki sasa lazima tuunde serikali mwaka ujao ndio tuweze kutengeneza ile barabara yenu sasa imebaki. Mumesema ile imebaki ni kutoka wapi mpaka wapi? Ekerenyo mpaka Nyamaiya. Basi hiyo ni mpango yangu ya next year. Hiyo mimi nawatetea. Kama nilitengeleza zile zingine zote, mnafikiri hii itanishinda? Si hii ni kazi rahisi? Na vile vile tumeunganisha stima hapa Nyamira, imefika watu 101,000. Lakini nimeambiwa hapa kuna sehemu hapa ambayo haijapata stima. Mimi nitafuatilia kwa sababu hiyo ni kazi mimi naelewa sana. Sawa sawa. Wakati wa 2013 tulikuwa na watu 13,000 peke yao walikuwa na stima hapa. Lakini tumeongeza from 2013 watu 13,000, leo tumefikisha watu 100,000 tumeunganishia stima hapa Nyamira. Na hiyo kazi bado inaendelea, na yenu inakuja kwa sababu mmeniambia leo. Tunaelewana? Tumekubaliana? Mambo ni kazi ni kazi. UDA. Bas, kwa sababu mimi nimesimama hapa, wapi chairman ya watu ya buying centers? Hako wapi huyo mtu? Kwa sababu niliambiwa ya kwamba wapi chairman akuja hapa.
Mugirango, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye no muya. Chinga kichonzi. Basi kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa North Mugirango kwa rafiki yangu Mheshimiwa Nyamoko. Nawashukuru viongozi wote waliokuja pamoja na sisi na wananchi wa hapa kwa kutukaribisha. Nimefurahi ya kwamba hapa mko na jengo ambalo litawasaidia ya askari ili tuweze kudumisha amani katika sehemu hii, ndio sote tuweze kufanya kazi zetu bila ya matatizo. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Mimi mambo yangu yatakuwa mafupi. Mimi si mgeni sana katika sehemu hii. Karibu miaka 10 na kitu nilikuja kufanya harambee hapa Kioge kwa kanisa. Kuna mahali inaitwa Kioge hapa. Nilikuja hapo nikafanya harambee ya kanisa. Alafu nikakuja tena pale Kibabe kwa shule. Nikakuja kufanya harambee pale Kerenyo. Na nimekuja hapa mara nyingi kwa shughuli ya maendeleo ya sehemu hii ya Nyamira. Nilikuja hapa pia tukaanzisha barabara ya kutoka kule Chebilat mpaka Jabera, tumetengeneza. Nikarudi tukaanzisha barabara ya kutoka Mosobeti kwenda Kebirigo mpaka Metamaiwa, tumefanya. Nikarudi hapa tukaanzisha barabara ya Kijauri kwenda Nyansiongo mpaka Metamaiwa, tumemaliza. Nikarudi hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Kemera kwenda Kiendege mpaka huko Keumbu, inaendelea saa hizi. Nimerudi hapa jana, barabara tena tunatengeneza kutoka pale Amabuko inaenda mpaka ifike Gekano. Hiyo pia tunawatengenezea. Na vile vile, ngoja kidogo. Na vile vile jana tumeanza barabara tena kutoka kule Manga tunaipeleka mpaka itafika kuunganisha na ile tumejenga kutoka pale Kemera. Hiyo barabara zote na ya kwenu hapa tumeanza ya kutoka pale Ugwari kuja mpaka Ekerenyo. Nyinyi mnanielewa? Hiyo contractor tayari amefika hapo. Nimefika hapa katika shughuli ya mambo ya maji. Wakati tulikuwa tunatengeneza maji ya pale Nyamira Town, tumeweka pale milioni 400, sasa imekuwa complete. Tumeweka pesa ingine kule Keroka, nilikuja kufanya kazi hiyo na hawa waheshimiwa wenu. Tumekuja hapa mambo ya stima, tumekuja hapa mambo ya TTI, na hiyo kazi yote tumefanya kwa ushirikiano wenu.
Leo mimi nimefika hapa ili tufanye ile kazi mumetuitia leo, lakini na vile vile tujipange mambo ya serikali ya mwaka ujao. Nyinyi watu wa North Mugirango mko tayari tutengeneze serikali ya mwaka ujao? Mko tayari? Mko tayari? Na nyinyi mnataka hiyo serikali ya mwaka ujao iwe ni serikali ya kufanya kazi ama iwe ya kitendawili? Mnataka kufanya kazi si namna hiyo ama mnataka ya rege?
Julanda nikushikie uwe mwanamke.
So mimi nimefika hapa kuwaambia tumeungana. Mnajua Kenya hii lazima tujipange, na kila kiongozi ajipange na sera na chama ya kuunganisha Kenya, vile vile awe na track record ya kuonyesha ni nini anaweza kufanya. Si kweli? Kura yenu ni ya muhimu sana, ndio itahakikisha ya kwamba tunaenda mbele ama tunarudi nyuma. Sote tumekubaliana Kenya ya kwamba lazima tutafute namna ya kuwaunganisha Wakenya wote, kwa sababu umoja ni nguvu. Tunakubaliana watu wa Nyamira ya kwamba tutaungana sisi wote bila ya kujali kabila, dini, rangi na mambo yale mengine. Mnakubali tutaungana? Hebu nione wale wanasema tutaungana, tutaungana, tutaungana. Na tumekubaliana ya kwamba sisi wote tunaungana kwa chama ya UDA, kwa sababu hiyo ndio chama ya Wakenya wote, mahasla wakiweko ndani, kina mama mboga wakiweko, watu wa bodaboda wakiweko. Hiyo ndio chama ya Wakenya wote ya sehemu zote za Kenya. Tumekubaliana na tuko na ajenda, na tumesema ajenda yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunainua watu walio chini. Tuko na mambo matatu ya muhimu. Kwanza tumesema hawa vijana hawa mnaona hapa katika hii mkutano, hawa vijana sio kazi yao kuja kwa mkutano, hawa vijana wangekuwa kazini. Hiyo ndio tunasema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia ajira hawa vijana wa Nyamira na vijana wote wa Kenya. Jambo la pili, tunasema hawa kina mama na watu wa bodaboda, wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wanaitwa micro, small and medium enterprise. Lazima tuweke pesa ya serikali kwao ili wasihangaike, wasumbuliwe na wale watu wa Shylock ambao wanawapatia pesa kwa interest ya juu. Wote tuwasaidie mahali pazuri pa kufanya biashara, tuweke sheria ya kulinda biashara yao na tuweke pesa ya serikali katika hizo biashara ndio ziinuke, tufukuze umaskini mashinani na tukuze uchumi wa Kenya.
Hukupata picha mzuri hapo ama watu wamechange?
Tunaelewana watu wa North Mugirango?
Hiyo ni wazimu.
Na jambo la tatu ni ile tumekujia hapa, mambo ya kilimo. Tumesema ya kwamba mwaka ujao tunaweka pesa bilioni 50 katika mambo ya kilimo, tuweze kuhakikisha ya kwamba wakulima wanapata mbegu ya sawa, wanapata mbolea ya sawa, tunaondoa brokers, tunaondoa hawa makatel, tunahakikisha ya kwamba bei inayofikia mkulima ni bei ya sawasawa, na kule sokoni pia tuhakikishe ya kwamba chakula inapatikana kwa bei nafuu.
Au sijali.
Nyinyi mnakubaliana na sisi tushughulikie wakulima wetu? Mnakubali tushughulikie wakulima? Tunasema priority yetu number 1 ni kupatia hawa watoto wetu nafasi ya ajira. Number 2 ni kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya biashara na kwa taratibu na njia na usaidizi wa serikali. Na njia ya tatu, tuzalishe kilimo ndio tuweze kuweka pesa kwa mifuko ya watu wengi. Wale tunashindana na wao, mmesikia, ni watu wa rege. Wanasema wanataka kwanza kubadilisha katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka sijui ya nani. Nyinyi watu wa Nyamira, mnataka tuongeze mamlaka ya rais ama tuongeze nafasi ya kazi kwa hao vijana? Tufanye mambo ya viongozi kwanza ama tufanye mambo ya wananchi kwanza? Tuweke mambo ya wananchi kwanza. Na mimi ndio nimekuja hapa niwaambie ya kwamba tunataka tuungane, tuanze hapa chini. Ndio mnasikia bottom up. Tunaanza na wapi? Ama mnataka tungojee ile ya juu hatujui itafika lini? Si tuanze hapa chini?
Na hao watoto wetu ambao hawana kazi tuwashughulikie kwanza. Na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa tuwashughulikie kwanza. Na wakulima hapa chini itakawapatia nyinyi vijana nafasi ya ajira as a priority. Wale wengine wanasema priority yao ni kwenda kupanga vile watabadilisha katiba wapate vyeo ya viongozi. Nyinyi mtakubali hiyo story? Si tuanze na nyinyi? Si hawa viongozi at least wako na kazi, wafanye hiyo wako naye. Ama ni aje? Tumekubaliana? So nyinyi vijana nataka niwaambie kila kijana ajisajili kama mpigaji kura, kwa sababu kura yako ndio itaunda serikali ya mwaka ujao. Na utaunda hiyo serikali ukijua naunda serikali ambayo itanishughulikia mimi na kazi yangu na watoto wangu na vile mimi nitajiendeleza kama mwananchi. Usiende kupiga kura ati kiongozi ajiongezee mamlaka na cheo. Wewe unapiga kura hata na wewe uko na maslahi yako katika Kenya hii. Ama namna gani watu wa hapa Nyamira? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kura ya hapa ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Wapi kura ya hasla nione hapa? Bas, kwa sababu mimi nimefika hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu Mheshimiwa Nyamoko, na tunashirikiana na yeye, na nimefurahi ya kwamba hata wale wengine wote wanasema tutembee pamoja kwa chama ya UDA, kwa sababu chama yetu ni chama ya demokrasia. Tutakubaliana, tutashirikiana na tutakuwa timu moja. So watu wa Nyamira, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Boma Gambo, mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na huyu mtu ya kitendawili na hawa wengine hawa, ule mwingine wa Cerelac, wengine wa Watermelon na hawa wengine, si mnajua mimi nashindana na hawa? Sasa mimi nauliza nyinyi, si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza katika taifa hii? Si mtu alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president, si mwingine alikuwa deputy prime minister. Sasa kwa hii Nyamira, hii Nyamira yenu hii, si namna hiyo? Si mimi nimekuja kufanya harambee hapa Kioge, si nimekuja Kibabe, si leo mimi niko hapa, si barabara nimejenga kutoka Jebila mpaka Kemera, si ile ingine tulipanga ya Kijeuri mpaka Nyanzengo, si ile ingine tumeongeza mpaka imefika Amabuko. Si hiyo kazi yote tumefanya? Kazi ya hawa watu wengine ambao mimi nashindana na wao hapa Nyamira iko wapi? Kuna kazi yoyote wamefanya? Kuna kazi yoyote wamefanya? Si yao tu ni hadithi na story na kitendawili na ria. Sasa nyinyi mtapiga kura mahali mumeona mtu ambaye anafanya kazi, ama mtapigia kura mtu ya kitendawili? Si mahali kuna kazi ama namna gani? Na mimi kabisa. So mimi nataka niwaambie hivi, hii kazi yote tumefanya, ile imebaki sasa lazima tuunde serikali mwaka ujao ndio tuweze kutengeneza ile barabara yenu sasa imebaki. Mumesema ile imebaki ni kutoka wapi mpaka wapi? Ekerenyo mpaka Nyamaiya. Basi hiyo ni mpango yangu ya next year. Hiyo mimi nawatetea. Kama nilitengeneza zile zingine zote, mnafikiri hii itanishinda? Si hii ni kazi rahisi? Na vile vile tumeunganisha stima hapa Nyamira, imefika watu 101,001. Lakini nimeambiwa hapa kuna sehemu hapa ambayo haijapata stima. Mimi nitafuatilia kwa sababu hiyo ni kazi mimi naelewa sana. Sawa sawa. Wakati wa 2013 tulikuwa na watu 13,000 peke yao walikuwa na stima hapa. Lakini tumeongeza from 2013 watu 13,000, leo tumefikisha watu 100,000 tumeunganishia stima hapa Nyamira. Na hiyo kazi bado inaendelea, na yenu inakuja kwa sababu mmeniambia leo. Tunaelewana? Tumekubaliana? Mambo ni kazi ni kazi.
UDA. Bas, kwa sababu mimi nimesimama hapa, wapi chairman ya watu ya buying centers? Hapo wapi huyo mtu? Kwa sababu niliambiwa ya kwamba wapi chairman akuja hapa.
Harambee Ruto, harambee!
Haya.
Mnasema dawa, thank you.
Asanteni sana.